Kwa hiyo wote nyinyi afande, tutawachukua hawa, sheria ichukue mkondo wake.
Ni heka heka za kuinua zao la pamba ambapo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Bariadi mkoani Simiyu Lupakiswa Ndurea mjukuu wa Kapange akiwa na vyombo vyake vya kiusalama wakiwemo Kacheru wa TAKUKURU amekamata watu wanaodaiwa kujihusisha na wizi wa dawa za kuua wadudu wa pamba katika eneo la Old Maswa na Mwanhabi wilayani Bariadi.
Kuna wizi umetendeka. Kulitakiwa hapa dawa hizi ziwe 1580, lakini hapa dawa 197 hazipo, wameiba. Tumewakamata sasa, kuanzia sasa. Nataka niwaambie kwanza, watarudisha dawa zetu 197, huko watarudisha dawa zetu 237, lakini pia tutawafikisha mahakamani.
Amesema chupa hizo 434 zilizoibwa na watu hao ni sehemu ya chupa 300,000 zilizotolewa na bodi ya pamba nchini TCB kwa wakulima wilayani Bariadi. Na hapa anatoa onyo kwa magenge ya kihalifu, huku mmoja wa washakiwa hao akieleza namna alivyoshiriki uporaji wa dawa hizo.
Natangaza kwenye wilaya nzima, niliwaambia kwamba tunagawa dawa hizi mwenyewe kwa sababu hakuna mtu atakayekuwa salama akichukua hii dawa kauza, hakuna. Mimi maadamu ukiingia kwenye mipaka yangu kuuza dawa, tunakukamata kwa sababu dawa hii haiuzwi. Dawa hii imetolewa zawadi na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita. Anawapenda sana wana Bariadi. Haruhusiwi mtu kukuuzia.
Mimi nilikuwa gereji, wakanipigia simu, wakaniambia njoo.
Nani akupigia?
Alinipigia mtendaji. Nilipofika akasema kwamba kwa sababu kesho tuna zoezi la kugawa, sawa, wewe tukupe hizi dawa ukapulizie.
Nikiarifu toka Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya East Africa.